Pewa na daktari, zilizobaki, endapo kuna dawa zinabaki unazifanyia nini? Asilimia 3 mnasema mnapeana, asilimia 37 mnasema mnahifadhi, asilimia 52 mnasema kwamba mnatupa na asilimia 8 mnasema kwamba mnauza. Tunapoangalia kauli ambazo mmezituma hapa studioni, Amobabulao unasema kwamba kama ni syrup ama tembe huwa natupa kwa choo. Oliver Okwaro unasema nazihifadhi na kuzitumia tena iwapo nimepata shida kama ninayo. Mwingine anasema Patrick Mketha Mwiti unasema unasaidia mwingine nazo anapogonjeka na maradhi kama hizo ulizokuwa nazo. Na unawasiliana na muuzaji wa dawa vilevile, wanaweza zirudisha ili zisaidie mwingine. Hilo sijui kama linawezekana, kwanza wale hawana pesa. Kevin Matthew Opicho anasema mi kivyangu nazihifadhi. Pamela Kadenyi Francis unasema unaziuza. Kamami wa Wanjiku unasema hazitakiwi kubaki. Na ndio swala ambalo tunataka kuliangazia. Petro Lolmi ukiwa Karen unasema kwamba unapeana. Leo studioni tuko naye Daktari Sultan Matendechero ambaye ni mkuu wa kitengo kinachoshughulikia magonjwa ambayo yanapuuzwa katika Wizara ya Afya na pia ni mwanafamasia. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante sana Zubeida.
Umecheka sana na haya majibu ambayo yametumwa, lakini ni mambo ambayo yanafanyika.
Lakini kuna yule ambaye alisema kwamba zikibaki anapeana kwa wale watu sana sana wale wasio na pesa. Sasa
Amesema anarudisha chemist, zinapeanwa kwa wale ambao hawana pesa.
ili zipeane. Kuna yule alisema yeye mwenyewe anapeana.
Anapea.
Sasa nikawa nashangaa, sasa yeye akipeana, yeye amekuwa daktari, anajua kwamba hawa wanahitaji dawa ipi na kipimo kipi. Yeah.
Na tutakuwa tukiangazia hayo kwa kina, lakini tuambie siku ya wanafamasia duniani ina umuhimu gani na malengo yake haswa ni kuangazia nini?
Kwa kweli Zubeida, asanti sana, hilo ni swali zuri kwa sababu kitu ambacho tumeweza kuona ni kwamba watu wengi hawaelewi maana ya madawa na jinsi yanavyofaa kutumika. Kwa hivyo ni vizuri kuwe na siku ambayo watu kwa jumla wanaweza kuhamasishwa kuhusu mambo ya madawa ili waweze kuelewa madawa umuhimu wake ni nini. Waweze kujua kwamba hata ingawa madawa yana umuhimu mkubwa, pia yana madhara. Wajue hayo madhara ni nini, na wakati ambapo wana madawa wanafaa kuyatumia vipi, na hata lile swali ambalo umeuliza, wakati wana dawa nyumbani na hawatumii, pia wanafaa kufanya vipi, na pia tu kujua kwamba wanafamasia kazi yao ni nini na wanaweza kusaidia jamii kwa jinsi gani.
Na labda wakati mtu anapewa dawa, labda tuanzie hapo, ni vigezo gani ambavyo vinaangaliwa ili jinsi ya kutumia jinsi hiyo ifahamike?
Kitu muhimu kwanza ni kuangalia kwamba huyu mtu anaathirika na ugonjwa upi. Ndipo tujue kwamba huu ugonjwa unafaa dawa fulani. Hilo ni jambo la msingi, na wakati ambapo tunajua huu ugonjwa, haya ndio madawa ambayo yanaweza kutumika, basi tutachagua tuone katika hiyo hicho labda hizo madawa ni ipi ambayo ni bora zaidi. Halafu tutaangalia tuone ni kipimo kipi ambacho anafaa kupata. Kwa sababu waweza kupata kwamba kuna mambo tofauti ambayo yataweza kutujulisha kipimo ambacho yule mgonjwa anahitaji. Kwa hivyo hiyo ni kanuni ambayo lazima tuangalie. Na tutaangalia pia mambo mengine kama vile kuna dawa zingine. Je, kuna dawa zingine ambazo wanatumia? Unajua kuna watu ambao kwa kawaida lazima watumie madawa fulani, labda wana magonjwa kama shinikizo la moyo, magonjwa ya kisukari na mengine ambayo wanahitaji kutumia madawa kila siku. Kwa hivyo watu kama hao pia tuangalie tuone hii dawa ambayo tunataka kumpatia labda inaweza kuingiliana na hizi zingine ambazo anatumia. Kwa hivyo tuweze kubadilisha hivyo vipimo visije vikamdhuru. Si kama mtu ambaye hamezi madawa mengine. Kuna mambo mengi sana hata kama vile vyakula. Kuna vyakula fulani ambavyo pia vinaleta ile interaction na madawa. Kwa hivyo lazima tuweze kujua vyakula vipi ambavyo mtu ataweza asije akatumia.
Naam.
Na mambo mengi zaidi hata kama vile mitishamba. Unajua kuna sisi wa Afrika tunapenda sana kutumia mitishamba fulani, itaweza kuingiliana aje na hizo dawa.
Ili tuweze kunufaika na madawa ambayo tunapewa.
Na katika kunufaika kutokana na dawa ambazo daktari anatoa, umetueleza upande wa daktari mambo ambayo mnayazingatia wakati mnatoa dawa kwa mgonjwa. Mgonjwa naye anapewa dawa zile, labda ni katika famasia au ni daktari amemwandikia. Ni vitu gani ambavyo anastahili kutilia maanani wakati ambapo anaondoka hospitalini na dawa zile akiwa amezibeba?
Sasa kitu cha muhimu ni kwamba kuna yale maagizo ambayo mgonjwa atapewa ili aweze kufuata wakati anatumia dawa. Ni vyema aweze kufuata hayo maagizo vilivyo. Utapata kwamba kuna madawa mengine yatatumika kama labda mara moja kwa siku. Kuna mengine utatumia zaidi ya mara moja, hata labda mara nne. Kwa hivyo utapata kwamba yafaa uweze kuyatumia katika muda fulani. Kwa hivyo ukiamka asubuhi uweze kutumia dawa, labda itabidi tena ukae kama masaa 6 ndio umeze dawa nyingine, tena masaa 6. Kwa hivyo maelezo yatakuwa kama vile usije ukatumia dawa labda asubuhi alafu tena baada ya masaa 2, ili mradi uweze tu kumaliza mara 4 kwa siku, lakini umemeza ndani ya masaa 6. Alafu kuna mambo kama vile kulingana na vile hata tulikuwa tunaongea hapo mbeleni, utapata kwamba kuna wale ambao wanatumia madawa alafu akisikia nafuu anawacha kutumia dawa. Kwa hivyo tunapeana maelezo kwamba ukipewa dawa hakikisha umemaliza ile dose ili sasa ugonjwa uwe umekwisha wote. Kwa sababu ukiwacha katikati utapata kwamba vile viini labda vilikuwa vimepunguza, yani vimeweza kulegezwa kidogo, lakini kwa sababu sasa hakuna dawa vinaibuka tena. Na sasa wakati vinavyoibuka sasa utapata kwamba vimepata uwezo wa kukaidi ile dawa, vinaleta ile resistance. Kwa hivyo sasa siku nyingine tena ukiwa mgonjwa sasa baada ya hivyo viini kukaidi, sasa hiyo dawa haina maana tena. Na unapata kwamba hivi viini waweza kuvisambaza kwa watu wengine. Alafu sasa pia hao hawatanufaika na madawa. Kwa hivyo kuna zile kanuni ambazo lazima zifuatwe, maelezo ambayo yanapeanwa na ni lazima wagonjwa wayafuate jinsi walivyopewa na daktari. Lakini kitu kimoja ni kwamba saa ingine unaweza kupewa dawa na unaanza kuona kwamba inakuletea madhara. Kwa hivyo pia kuna maelezo tunapeana kwamba ukiona dawa inaanza kukudhuru ama labda unameza dawa na hausikii nafuu baada ya siku kadhaa, basi wacha kumeza hiyo dawa, rudi hospitalini ili uweze kukaguliwa na labda upewe dawa nyingine ambayo itasaidia yale madhara ama ambayo itaweza kukusaidia bila kukudhuru kama ile dawa ya hapo awali.
Na tunapoangalia hili la kuzingatia masharti ambayo umepewa na daktari au maagizo ambayo unapewa na daktari, kuna wakati mwingine labda unajipata mahali unasahau kumeza ile dawa wakati ambao unatakikana. Je, unaporudi nyumbani unafaa kumeza mara mbili ya ile ambayo ulistahili ili utimize ile dozi, au inakuwa vipi wakati labda umesahau au labda ulikuwa umebeba kazini ukaipoteza au ikaanguka ukakosa kumeza kulingana na yale masharti, unastahili kufanya nini?
Hilo ni jambo la muhimu sana kwa sababu mara nyingi utapata vile ulivyoeleza, watu husahau kumeza dawa ama hawatameza kwa sababu moja au nyingine. Basi wanapokumbuka wanasema wow, nilisahau kumeza dawa asubuhi, sasa labda ilifaa meze mara mbili. Kwa hivyo ni jioni anameza ya asubuhi na pia ya jioni. Hivyo si vizuri. Wakati unasahau kumeza dawa, utakapokumbuka meza, lakini sasa uendelee kumeza jinsi ulivyokuwa unafaa kumeza. Wajua hizi dawa pia ni sumu. Zinasaidia lakini pia ni sumu. Na mara nyingi sumu itaonekana wakati unatumia dawa kiwango cha juu zaidi ya ile ambayo unahitaji. Kwa hivyo ni muhimu sana wakati unasahau kumeza dawa, ujue kwamba ukimeza hizo dawa zote pamoja ama kwa zikifuatana kwa karibu, basi waweza kujipatia ile ambayo tunaita overdose kwa kimombo, na sasa utakuwa unaleta madhara zaidi ya hizi dawa. Kwa hivyo ni vizuri unapokumbuka meza dawa, alafu uendelee kumeza jinsi ulivyokuwa unataka kumeza, na kama hata dawa labda tuseme zilipotea, endelea kumeza, lakini urudi hospitali useme nilifaa kumeza siku 5, nilipoteza dozi ya siku moja, kwa hivyo ujaziwe ile dozi ambayo imepotea.
Na kuangalia kwa hilo la dozi, unajua wengi wanashangaa ni vipi utapewa dozi umeze na zibaki. Naangalia katika muktadha huu, kwa mfano umepewa dawa Aina mbalimbali. Kuna zingine unaambiwa meza hizi siku 3, au ukisikia joto limepungua achana nazo. Kuna ile labda unapewa syrup, unaambiwa mpe mtoto siku 5, baada ya siku 5 usiendelee zaidi. Kuna wakati ambapo utapata dawa zimebaki, yeah? Ama kuna dawa uko nazo nyumbani ambazo hauzitumii, kwa sababu tunapoangalia asilimia 35 wanasema kwamba dawa zikibaki wao huhifadhi. Kwanza kabisa, dawa unazopewa zikibaki unastahili kuzifanyia nini? Na endapo tutaenda na kauli hiyo ya 38 kuhifadhi, unastahili kuhifadhi vipi?
Okay. Kwa hivyo kuna dawa aina mbalimbali, kitu ambacho lazima tuelewe. Kuna zile dawa ambazo tunaziita over the counter, ambazo hata waweza kwenda kwenye duka la jumla na uzipate pale, kama zile dawa za kupunguza machungu, wajua painkillers, na zingine ambazo hazihitaji kuangaliwa sana kwa karibu. Dawa kama hizo ukiwa nazo hata ni bora na utaelezewa kwamba hizi hata waweza kuzitumia ukiwa na joto ama ukiwa unasikia uchungu waweza kuzimeza. Na hizi ni over the counter, utaelezewa, unaambiwa hizi hata unaweza kuwa nazo nyumbani. Kuna dawa ambazo waweza kukaa nazo nyumbani tu, unaweza kuzihifadhi na uzitumie wakati unazihitaji. Lakini kuna dawa zingine ambazo hazifai. Wakati unapewa dose, na hiyo dose lazima uimalize. Na usipomaliza si vizuri kama niliposema hapo awali, na ukibakisha hizo dawa kwa sababu moja au nyingine. Kwa mfano, ulikuwa unatumia dawa ambazo ni antibiotics ambazo lazima umalize, lakini ukafika mahali zikaanza kukudhuru. Sasa unaambiwa zikianza kukudhuru, wacha, usiendelee. Kwa hivyo utakuwa umebaki na dawa. Usije ukazihifadhi sasa tena iwe kwamba siku nyingine ukiwa mgonjwa uanze kuzimeza. Hizo lazima uandikiwe, kama vile yule mtangazaji kutoka Marekani alikuwa anasema, lazima uandikiwe cheti cha daktari. Sasa wewe ukibakisha na uanze kumeza tena, wewe si daktari, ama umpatie mtu mwingine. Kwa hivyo hizo hazifai. Inafaa zikibaki zirudishwe hospitali ama zipelekwe kwenye, kuna zile maduka za madawa ambazo kuna wale wanafamasia wa nyanjani, wale community pharmacists ambao ukija pale utawapata wao ndio hata ukiwa mgonjwa wa dharura watakutibu, halafu wakupatie rufaa uende kwenye hospitali. Kwa hivyo unaweza kuwapelekea wao, watajua kile ambacho watafanya na hizo dawa. Na hizi zingine ambazo nilisema over the counter, pia lazima uwe mwangalifu sana, kwa sababu hazifai kuwekwa tu kwa njia yoyote. Lazima zihifadhiwe kwa njia fulani, na pia uangalie uhakikishe kwamba zisije zikafika siku ambayo labda zimeisha, ile ubora wake umeisha, zime expire. Sasa unameza dawa ambayo ime expire. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kutokea wakati unahifadhi dawa kule nyumbani. Kwa hivyo ni vizuri tujaribu kuzuia tusije tukahifadhi dawa nyumbani.
Hebu shikilia hapo, shikilia hapo, shikilia hapo.
Ndio.
Kwa sababu sasa hawa asilimia 38 wanasema wanahifadhi. Tuseme hizo ambazo umesema za maumivu ambazo unaweza kusema unaweza tumia wakati mwingine, uziweke wapi? Uweke kwenye kabati, uweke mfukoni, uweke wapi? Atakuwa akijibu hayo maswali tutakaporudi muda usio mrefu, na kusihi usiende mbali.